Andae.
Nilisema mara kwanza tutaungana na balozi wa kwanza Afrika Kusini, lakini imeshindikana. Tutaungana sasa na balozi mwenyewe kabisa wa Tanzania kule Afrika Kusini, anaitwa James Mbwana.
Bwana Balozi Mbwana.
Yes, bwana James Mbwana atueleze kitu gani ambacho kinachoendelea. Balozi.
Asante sana ndugu mwandishi kwa swali ambalo umeniuliza kufuatia taarifa ambazo zimekuwa zikionekana katika mitandao ya kijamii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kinachosemekana ni vurugu zinazofanyika katika Jamhuri ya Afrika ya Kusini dhidi ya raia wa kigeni. Taharuki kubwa ambayo umenieleza imejitokeza nyumbani ni mara baada ya kuanza kuonekana kwa picha za video zikionyesha baadhi ya watu wakipigwa na watu hao kusemekana kuwa ni raia wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nianze kwa kujitambulisha kwamba jina langu ni James Bwana. Mimi ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Jamhuri ya Afrika Kusini, mwenye dhamana pia ya uwakilishi katika Falme ya Lesotho na Jamhuri ya Botswana. Kwa kujibu sasa swali lako ni kwamba kwa niaba ya ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taarifa ambazo tunazo ubalozini mpaka hivi sasa ni kwamba hakuna mtu yeyote katika kipindi cha siku za hivi karibuni ambaye ameshambuliwa kutoka, ambaye ana uraia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameshambuliwa na hicho kinachoonekana kuwa ni kama makundi ya raia wazawa wa hapa wakishambulia wageni. Hatuna Mtanzania yeyote ambaye tumepokea taarifa kwamba ameshambuliwa. Na ubalozi umeenda mbali, umefanya pia tathmini na kufanya mazungumzo na viongozi wa jumuiya za Watanzania katika majimbo kadhaa, majimbo 9 ndani ya Jamhuri ya Afrika Kusini, na kuwauliza kuhusiana na iwapo katika maeneo yao yupo Mtanzania yeyote ambaye ameshambuliwa kama inavyosemekana na kurushwa katika mitandao ya kijamii huko huko nyumbani. Ukweli ni kwamba videos zinazoonekana zikirushwa, yani picha mjongeo, zinahusisha matukio ambayo yametokea zamani, siku za nyuma. Mathalan, video ambayo imeonekana ikitembea sana katika mitandao ya kijamii kwa siku ya jana na juzi ni tukio ambalo lilimuhusu Mtanzania mmoja katika mji wa Cape Town mwaka 2023 ambaye aliingia katika duka moja na kujaribu kufanya vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili. Basi alipokuwa akikimbia sasa kutaka kutoka katika duka lile, basi aliweza kukamatwa na wananchi wenye hasira, na ndio huyo anayeonekana akishambuliwa. Na tukio lile halina kabisa uhusiano na uraia wake wa kigeni, bali lina uhusiano wa moja kwa moja na kitendo cha kisicho cha kimaadili ambacho alikifanya ndani ya duka lile. Lakini kwa masikitiko makubwa, balozi umegundua kwamba tangu jana na juzi picha ile ya mwaka 2023 ya mjongeo imekuwa ikichukuliwa na imetengenezewa maudhui kuonekana kana kwamba ni tukio ambalo limetokea siku za hivi karibuni, mfano wiki hii au wiki iliyopita, na hivyo kuleta taharuki huko nyumbani na kadhalika. Nitoe tu hakikisho kwamba hadi hivi sasa hali ni tulivu, maisha yanaendelea kama kawaida. Matukio ambayo yanaonekana yakitokea yamekuwa yakiwahusu watu wengine na hayako kwa ukubwa hivyo kama ambavyo imeonekana ikirushwa na kadhalika. Wiki iliyopita palikuwa na tukio jingine lilionekana la mtu akishambuliwa katika duka. Pale ni katika jimbo la KwaZulu Natal jijini Durban, ambako raia mmoja wa kigeni wa nchi nyingine ambao nisingetaka kuitaja lakini si Mtanzania alionekana akishambuliwa na baadhi ya watu kwa sababu ambazo siwezi kuzifahamu, mimi na wewe hatuzifahamu, lakini alionekana akishambuliwa katika duka lile na watu waliomfuata dukani kwake na kumshambulia. Lakini kwa masikitiko makubwa ikaja tena ikaruka video mjongeo ikisema kwamba yule ni Mtanzania amefuatwa dukani kwake anashambuliwa na wananchi wenye hasira kwa sababu ni raia wa kigeni na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wa maudhui, content creators katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na popote pale walipo. Masuala ya namna hii yanaweza yakazua taharuki kama ambavyo imeonekana kwa huko nyumbani, na yanaweza yakaleta masikitiko makubwa katika ya kimahusiano iwapo utaratibu wa aina hiyo utaendelea. Pale ambapo mtu amepata taarifa anahitaji kuirusha katika mtandao au kuitengenezea maudhui ya kimtandao, ni vyema akaihakiki taarifa hiyo kupitia vyanzo rasmi. Kwa huku Afrika Kusini tupo ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kule Tanzania upo ubalozi wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini, lakini ipo pia wizara yetu ya mambo ya nje.
Yupo pia waziri wetu wa mambo ya nje na viongozi wengine ambao tunaweza kwa namna moja ama nyingine kutoa taarifa ya kuthibitisha tukio ambalo content creator yoyote au mwana maudhui yoyote atatamani kuliandikia habari, ili tuweze kumhakikishia usahihi ama kutokuwa sahihi kwa taarifa anayoitaka kuileta, ili mwisho wa siku isije ikaleta taharuki na kusababisha watu kudhani kwamba kuna machafuko makubwa katika Jamhuri ya Afrika Kusini, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine niseme tu kwamba halipo katika kiwango hicho na Watanzania wetu hakuna ambaye ameathirika kwa hilo. Basi kutoka Jamhuri ya Afrika Kusini napenda kutoa salamu nyingi za upendo, na kesho tarehe 27 ni siku ambayo taifa hili wanasherehekea sherehe zao za kumbukumbu ya uhuru wao, na sherehe hizi zinafanyika katika mji wa Bloemfontein. Mimi kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya Watanzania wengine tutaungana na ndugu zetu wa Afrika Kusini katika kumbukizi ya sherehe yao hiyo ya uhuru ambayo tunakwenda kuiadhimisha, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais Cyril Matamela Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Basi itoshe tu kusema asanteni sana na ninawatakia asubuhi njema. Asante.
Asante sana Balozi James Bwana kutoka Afrika ya Kusini, balozi wa Tanzania Afrika Kusini, kwa ufafanuzi huo, ambapo katika hali ya kawaida taharuki ilikuwa imeshaanza kutamalaki kwenye mitandao ya kijamii mpaka wengine wakaanza sasa kuhoji hali ya jamii ya Kitanzania kule Afrika Kusini ikoje na serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba jamii ya Kitanzania inakuwa salama kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Lakini kwa mujibu wa Balozi James hakuna kitu cha namna hiyo. Zile picha nyingi ni used.
Ni za zamani. Umeona sasa umuhimu wa nyakati hizi kufanya verification kabla hujaichukua habari. Ni jambo la msingi sana.
Sahihi kabisa sana. Usiokote okote tu.
Amesema hata kama ukiokota, jaribu kutafuta vyanzo vingine kuhalalisha hiyo habari.
Yani
Kuangalia, je, kama more than, yani multiple sources.
uwe na sources nyingi sana.
Multiple sources inasaidia sana. Na wengine kama una mjanja mjanja kama mimi, unaweza uka verify videos kirahisi, ukajua imetengenezwa mwaka gani, ya mwaka gani, imetoka lini, saa ngapi. Very easy.
Ah, okay.
Tools zipo bure tu. Kwa hiyo ni mambo ya msingi ya kuangalia. Vijana tumieni vizuri mitandao hii.
Msifuatilie tu umbea.
Kuna vitu vingi vizuri unaweza utaepuka matatizo mengi.
Kaa tu kwenye umbea umbea
Tools zipo za kuverify videos and pictures. Zipo tools kabisa. Tena za bure tu.
free.
Free tu.
Kwa hiyo jamani wa Tanzania, kama tulivyomsikia balozi, tuwe na amani.
Tuwe na utulivu.
Tuwe na amani, tuwe na utulivu. Na somo kwenu nyinyi content creators, msichukue chukue tu vitu bila kuwa na ithibati. Fanyeni uthibitisho kutoka kwa sources mbalimbali, ili mradi ukija kwanza ukifanya namna hiyo inakufanya yani uaminike. Unajua kuna baadhi ya vyanzo vya habari ukivipata afu na wewe ukaviposti ikaonekana kama ni kweli, kwanza unaaminika na jamii kwamba dai bana, kitu akiposti Gerard iko 98% kinakuwa ni cha kweli.
Kweli mtu sahihi kabisa.
Lakini ukiwa unaokota okota tu na posti, hata siku kaja ukaposti kitu cha ukweli, watu watajua kawaida yake yule alitupostia siku fulani ilikuwa hivi, kumbe ilikuwa uongo mtupu.
Credibility.
Tujitahidi kutengeneza credibility. Tunarudi kwa ajili ya kurasa.